Samia, umeliingiza jeshi kwenye siasa. Jeshi lote la Tanzania, jeshi la polisi la Tanzania pamoja na jeshi wamekuwa watu wa CCM ambao hawawazi wala kufikiria namna gani Watanzania tunaumia. Mama, madhara ya hiki ulichokitengeneza ni makubwa kwa kizazi hadi kizazi, kwa sababu polisi leo hata akiwa na haja zake ni kukamata mwanamke yeyote na kwenda kumbaka. Mmekamata watu 29, mmeenda kuwabaka kwenye vituo vya polisi. Askari nyinyi ambao asilimia kubwa ni waathirika na mnajijua, leo hii mmeona adhabu kubwa ni kubaka watoto wetu. Samia, madhara ulioyafanya kwa jeshi la polisi yataendelea vizazi hadi vizazi. Leo hii Muliro, unajua kabisa vinavyofanyika kwenye vituo vya polisi, lakini mmekuwa mnawaagiza vijana wenu kufanya ushenzi na uchafu kwa watuhumiwa. Mnajua haki ya mtuhumiwa anapokamatwa kufikishwa kwenye vituo vya polisi anatakiwa kuwa salama kwenye mikono yenu na baadaye mumpeleke kwenye mamlaka husika. Lakini mnachokifanya, mnawakamata, mnawabaka, mnawafanyia unyama wa kila aina. This is my TZ. Tanzania yangu ambayo tuliheshimu misingi ya amani, utawala bora na haki. Samia, umetuharibia kila kitu. Hawa askari unaowapa 50,000 50,000 leo sijui laki ili waende kuteka na kuua raia, wameshajipa mamlaka kubwa. Tarehe 31 wameua tena watu. Mbona mnatumia silaha vibaya? Muliro, nataka nikwambie hii mbegu ambayo unaipanda leo hii kwa taifa ni mbegu ambayo utaivuna. Muliro, huwezi ukasimama na kuanza kututisha sisi Watanzania kwa maneno yoyote yale, kwa sababu mioyo yetu sisi inauma sana. Makonda, nataka nikuhakikishie Makonda, wewe sio Mungu. Katika viongozi ambao umeshawahi kufanya uchafu kwenye hii Tanzania, wewe ni mmoja wapo. Umeua watu wengi sana Makonda, umeteka watu, lakini umeshafanya ushenzi wa kuonekana kwa macho sehemu nyingi sana. Ulivamia Clouds wewe ukiwa na silaha. Leo hii unasema hakuna mtu kuiongea serikali. Nataka nikwambie Makonda, tutaongea kuhusu uchafu unaoendelea kwenye serikali yetu mpaka pale ambapo mtaona kuna umuhimu wa kuiachia nchi yetu hiyo huru, kwa sababu mmeiteka na mnaifanya mnavyotaka. Sisi hatuwezi kukubali kuendelea kuwa watumwa milele, hatuwezi kukubali. Samia, unajisifia kwamba umetukomesha kwa kuua ndugu zetu tarehe 29, kwamba ulichokifanya hakuna mtu mwenye hamu ya kuingia barabarani. Samia, nataka nikwambie hivi, kwa hapa tumefika, tunaweza tusiingie barabarani tena, inawezekana kabisa. Lakini nataka nikuhakikishie kwamba njia ambayo tutaitumia inaweza ikawa ngumu na ikakugharimu kupita unavyowaza wewe. Mmefanikiwa kutuvuruga sana sasa hivi, kila kona mmepenyeza watu wenu. Hata wale watu ambao wanatetea haki mmewaharibu, na sasa hivi wamekuwa upande wenu bila sisi kujua. Wanaingia kwenye movement na kutuchanganya na kutuvuruga kwa asilimia kubwa. Ninyi ndio mnafahamu kwamba ni kitu gani kinaendelea, lakini nataka nikuhakikishie kwamba wanaharakati wa kweli hatutokufa, hatutoishi, pamoja na mateso magumu ambayo tunayapitia, pamoja na mazingira magumu ambayo tunayapitia. Mimi ni mmoja kati ya wanaharakati ambao wanateseka sana kwenye nchi, lakini sitokuja kurudi nyuma. I swear. I swear. Sitokuja kurudi nyuma. Najua maisha yangu yako hatarini kwa asilimia kubwa sana. I know. Najua. Lakini sitokuja kurudi nyuma. Ni heri nife nikiwa katika haki, lakini sio kuishi kwenye udhalimu. Wanaonielewa watakuwa wamefika mbali zaidi na kujua ni kwa nini napitia maumivu. Leo hii serikali ya Tanzania imekuwa hivyo ambavyo mnaiona. Maumivu ni makali sana kwa Watanzania. Ni makali sana kwa Watanzania. Tunapitia kwenye maumivu ambayo hatuna mtu wa kutusaidia. Hatuna. Msaada wangu mimi sasa hivi sio usalama. Msaada ambao mimi ninahitaji sasa hivi sio kwamba nikae kama zamani. Ni kweli nateseka sana sana sana, Lakini moyo wangu utafarijika kama haya mateso unayoyapitia yatageuka msaada siku moja. Watanzania wote wawe huru. Hatutorudi nyuma. Mulilo, Afande Kingai, marapisi wote wa nchi, madisi, viongozi wote, lazima mjue kwamba tunapitia maumivu. Tumepata msiba ambao mmetukataza kulia. Mmetushikia mtutu wa bunduki kwamba tusilie. Mmetunyima haki ya kuwalilia na kuwazika ndugu zetu. Hii vita Mungu amesimama kati. Mungu yupo. Na soon huu ugomvi utaamuliwa. Huu ugomvi Mungu atauamua mwenyewe. Mapando mnayoyapanda mtavuna yakiwa yamestawi sana. Askari, kwa nini mnakubali kutumika kwa kiwango hiki? Askari leo hii wamepewa mamlaka kuua wanayemtaka. Na kwa matokeo hayo basi askari hawa hata wanapomwona mtu amejitafuta ana pesa zake, wao wanaenda kumkamata na kumuua na kubaki na pesa. Watu wanakamatwa vituo vya polisi. Askari mmegeuka vibaka, mnawanyang'anya kila kitu. Mmeenda kulinda kwa Gwajima mkaiba mali zote za pale, mkawaachia zile ambazo mlishindwa kuchukua. Hamjisikii vibaya? Hamuumii kwamba sisi ambao sasa hivi ni yatima, sisi hatuna mtu mbele yetu? Hamtuhurumii? Kila siku tunaongea, lakini kuna siku hamtosikia tena hizi sauti. Kuna siku hamtonisikia nikiongea. Kuna siku nitanyamaza kwa namna yoyote ile. Lakini ni wakati ambapo kisasi kitakuwa kimeshaanza kutenda kazi. Kisasi kitakuwa kimechukua nafasi yake. Sio bure. Ndugu zetu wamekufa, sio bure. Mmetufukuza kwenye makazi yenu, tumekuwa tunateseka. Sio bure. Tunajua kwa nini tunafanya hivi. Naumia kwa sababu asilimia kubwa ya watu ambao wanasema wanapambania haki ni watu ambao wanatumika vibaya. Na ndio maana tunafika mahali tunapanga namna ambavyo tuna uwezo wa kushinda hii vita, lakini tayari mna mapandikizi yenu ambayo yako na sisi yanaturudisha nyuma. Hatutoshindwa kwenye hii vita. Never. Hii vita tutaenda nayo na tutahakikisha kwamba tunashinda. Tunahitaji uhuru Tanzania. Tunahitaji uhuru. Tutapambana. Tutapambana kupata uhuru wetu. Samia, unajisifia kwamba kwa ulichokifanya tarehe 29 hakuna kijana mwenye hamu ya kuingia barabarani. You are right. You are right. Lakini huenda tusije kwa njia ya maandamano kama ulivyotuzoea. Lakini tunahakikisha kwamba tunakuonyesha kwa vitendo kwamba sisi Watanzania ndio wamiliki wa Tanzania na rasilimali zake. Sisi Watanganyika ndio wamiliki wa Tanganyika na rasilimali zake. Haya maumivu tunayoyapitia ni sadaka kwa kile ambacho tunakitamani kitokee. Tumemwambia Mungu kwamba roho za wenzetu zimetolewa na wewe Samia, lakini zitatumika kama sadaka. Tumezitoa kama sadaka mbele ya Mungu. Na kila kitu kitaenda kama Mungu alivyokusudia. Hatuwezi kunyamaza hasira. Hatuwezi kurudi nyuma before tarehe 29 Oktoba. Hatuwezi. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki, ilinde Tanganyika. Mungu tubariki watoto wako, tusimamie, tupe nguvu.